Yes, mimi naitwa Muhidini Ibrahim, presenter dunia nzima, kijana pekee ambaye nimejifunza kucheka ukubwani, na hii hapa ni LinePlusTV. Hakikisha tu una subscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zinaruka kupitia LinePlusTV. Lengo langu mimi kubwa ni kuhakikisha wewe habari zinakufikia kwa wakati, au sio? So leo nikaibuka na hii hapa ya kumuhusu Marioo, mtoto Mbadi aliweza kupata moja ya show bwana pale jijini Arusha. Kama ambavyo tunajua Arusha ni miongoni mwa jiji ambalo limekuwa lina mambo mengi sana. Sasa moja ya chuo bwana iliweza kumpa shavu Marioo na kuona kwamba anafaa kuwa pia katika moja ya event yao kuweza kuperform pale. Lakini sasa hajabu ni kuwa Marioo hakuweza kutimba maeneo yale pale, watu wakasubiri na kusubiri tena, lakini ikawa hola. Sasa baada ya hapo bwana, kilichoendelea ni kwamba wakaamua kufungua kesi ya madai kuwa Marioo alivunja mkataba ambayo walitenga jumla ya shilingi milioni 15 kwa ajili ya kama malipo ya yeye kufanya show hiyo hapo, lakini yeye hakuweza kutokea. Hivyo wakaamua kufungua kesi ya kwake yeye kwa maana ya Marioo, lakini pia ikimuhusisha pia ama ikimjumuisha meneja wake na kesi hiyo hapo imefunguliwa pale jijini Arusha mahakama kuu, na leo ndio ilikuwa siku ya kusikilizwa kwa kesi hiyo hapo, lakini upande wa mashtaka waliweza kuhudhuria, lakini washtakiwa hawakuweza kutokea. Lakini kesi hiyo pia imeahirishwa baada ya jaji ambaye alitakiwa kuisikiliza kesi hiyo kutokuwepo. Hivyo kesi hiyo imepelekwa mpaka Mei 6. Kwa hiyo Mei 6 itaenda kwa ajili ya kusikilizwa na itaenda kwa ajili ya kusikilizwa upande wa kina Marioo, kwa maana ya upande wa utetezi, ili waseme kwamba labda walikuwa na sababu gani ambayo iliwafanya wao kutokuweza kuhudhuria show hiyo hapo. Na upande wa madai bwana, wenyewe wanasema wanadai jumla ya milioni 550 iwe kama fidia ya kuvunjwa kwa mkataba huo hapo. So nini kitatokea siku hiyo ya Mei 6? Endelea kutune LinePlusTV na mimi nitahakikisha unapata updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea kuhusiana na kitu hiki hapa na vingine vingi. Mimi kwa sasa hivi sina la ziada na kutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine. Bye bye.